Safi bana, mambo vipi? Ujambo na karibu. Habari ambazo zimeweza kutufikia kwenye studio yetu, mtazamaji wangu wa habari za hivi punde, ni kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kufanyia kamati yake ya mawaziri ama baraza lake la mawaziri mageuzi. Yapita miezi miwili ama miezi mitatu pekee baada ya William Samoei Ruto kuweza kusimama wima na kuweza kutangaza kwamba kunao mawaziri wake ambao inaonekana kwamba ni watundu. Ukiwauliza kile ambacho wizara zao zinamaanisha ama ukiwauliza ile kazi ambayo wizara zao zinapaswa kuweza kufanya, wanashindwa. Karibu mtazamaji wangu, Alfred Mutua, MOSES KURIA pamoja na mawaziri wengine wameweza kuhamishwa kuelekea kwa wizara tofauti tofauti. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga, niweze kukueleza jinsi ambavyo Musalia Mudavadi ameweza kuongezwa mamlaka na hili litaweza kuathiri kivipi utendakazi wa serikali. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription ili tuweze kupashana. Usiondoke bila ya kuweza kupiga subscription tafadhali, na kuomba kwa sababu utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Sikiliza kwenye habari ambazo zimeweza kutolewa na Citizen TV ni kwamba Alfred Mutua, MOSES KURIA moved as President William Samoei Ruto resolves cabinet. Umeweza kusikia, yani kwa lugha nyepesi, William Samoei Ruto ambaye ni rais ameweza kufanyia kamati yake ya mawaziri mageuzi. Hii itaweza kufanya MOSES KURIA sasa aweze kupiga kelele vizuri, kwa sababu MOSES KURIA amekuwa akipita kote nchini, sijui anafungua nini nini ile. Mtazamaji wangu, kuna jina fulani natafuta limeweza kunikosa, ambaye alikuwa anafungua fungua kwa kila kaunti. Kumbuka MOSES KURIA alikuwa katika wizara ya trade, na tangia aweze kuropokwa kipindi kile cha maandamano kwamba Raila Odinga huenda akafariki, Raila Odinga huenda akaumizwa, Marekani iliweza kumpiga marufuku asikanyage kule, na inaonekana kwamba William Samoei Ruto ameweza kuangalia ili na jicho la tatu kwamba kipindi ambapo maybe taifa kama Marekani linataka kuweza kuzungumza masuala ya biashara, waziri anapaswa kuwepo pale. Je, ni nani ambaye ameweza kuchukua nafasi yake MOSES KURIA? President William Samoei Ruto on Wednesday night reorganized his cabinet in a move that saw various ministries merged and renamed. By the way, Musalia Mudavadi ameweza kuongezewa mamlaka tena zaidi. Hii itafanya Rigathi Gachagua aweze kupiga kelele sasa vibaya sana. Kama ile ilikuwa ya cabinet secretary, yani ya prime cabinet secretary ndio ilikuwa inafanya Rigathi Gachagua anakosa usingizi. What about this one? In the move, President William Samoei Ruto expanded the office of the Prime Cabinet Secretary to include the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs headed by Musalia Mudavadi. Kwa hivyo, Office of the Prime Minister yake Musalia Mudavadi, afisi ya mkuu wa mawaziri hapa nchini imeweza kuongezewa pamoja na afisi ya Ministry of Foreign Affairs. Kwa hivyo hii jinsi ambayo tumekuwa tukiona Alfred Mutua akitembea na rais, mara unamkuta yeye ndiye anazungumza mambo ya mambo ya nchi za nje kwa niaba ya Kenya. Sasa tutakuwa tunaona Musalia Mudavadi yeye ndiye atakuwa anazungumza hilo. Unanielewa? Musalia Mudavadi mahala popote ambapo William Samoei Ruto atakuwa anaelekea, watakuwa wanaandamana na Musalia Mudavadi sako kwa bako, kwa sababu katika taifa lile ambalo William Samoei Ruto maybe atakuwa anaenda, waziri wa masuala ya mambo ya nchi za nje lazima akuwepo, aende arahisishe usafiri, kila kitu mahala ambapo William anaelekea. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi Musalia Mudavadi watakuwa wanaandamana naye William Samoei Ruto mahala popote atakuwa anaenda. Nadhani tumeweza kuelewana kwa hilo. Investments, Trade and Industry Cabinet Secretary MOSES KURIA has been moved to the newly reconstituted and renamed Ministry of Public Service Performance and Delivery Management. William Samoei Ruto ameweza kuunganisha some ministries, lakini sasa ameweza kuundia MOSES KURIA ministry yake. Sikiliza ministry ambayo MOSES KURIA ameweza kuundiwa.
Ministry of Public Service Performance and Delivery Management. Hii hatujaweza kupata ufahamu wake atakuwa anafanya nini, lakini kulingana na mimi venye nimeweza kuona kuna ile wizara yake Aisha Jumwa imeweza kutolewa kidogo, mamlaka haya yakaweza kuwekwa kwake MOSES KURIA, Public Service Performance and Delivery Management. Atakuwa anaangalia jinsi ambavyo watumishi wa umma watakuwa wanachapa kazi. Kwa hivyo tuweze kuelewana. MOSES KURIA ameweza kutolewa kwenye wizara ya biashara, Trade and Industry, ameweza kuchukuliwa katika wizara mpya kabisa ya Public Service Performance and Delivery Management. Ya tatu ama waziri wa tatu, his Foreign and Diaspora Affairs counterpart Alfred Mutua on his part heads to the Ministry of Tourism and the Wildlife. Nani yule ambaye alikuwa ni mambo ya tourism? Tourism alikuwa ni mama fulani ambaye alikuwa ni Mumasai, alikuwa anaitwa nani yule? Mbona nimeweza kusahau kidogo, lakini tutaweza kukumbuka. Umeweza kusikia sasa Bwana Alfred Mutua ameweza kutolewa kwa ile wizara yake ya Foreign and Affairs, ameweza kuchukuliwa katika wizara ya tourism, mambo na utalii. Hii ndio wizara tunasema kwamba inamfit. Kuniradhi kidogo, kuniradhi, homa kidogo mtazamaji wangu. The president established a new docket for the Ministry of Gender, Culture and Arts and Heritage, which will be headed by Aisha Jumwa. Aisha Jumwa alikuwa anasimamia public and service. Unanielewa? Sasa hivi William Samoei Ruto ameweza kuunda wizara mpya baada ya kuweza kuona Aisha Jumwa maybe hawezi akawezana na ile ya public service, ameweza kumuundia wizara mpya ambayo inafahamika kama Ministry of Gender, Culture and Arts Heritage. Hatujui itakuwa inahusisha na nini, lakini haya watakuwa wanatueleza kuelekea mbele. Nadhani umekwisha pata taswira sasa. Aisha Jumwa ameweza kuondolewa katika ile wizara yake ya nini ile? Wizara yake ya public service, sasa ameweza kupewa wizara mpya ambayo ni ya Gender, Culture and Arts Heritage. Ruto further reconstituted and renamed the Ministry of Youth Affairs and Arts and Sports to the Ministry of Youth Affairs and Sports and will remain under Ababu Namwamba, who was not affected by the reshuffle. Hey, Bwana Ababu Namwamba ameweza kupenya. Ameweza kupenya. Kwa sababu gani? Amekuwa akipigwa vita na Samson Cherargei ili aweze kufutwa kazi ama aweze kuchukuliwa mahali kwingine, lakini William Samoei Ruto hajaweza kumhamisha licha ya kwamba ameweza kurename upya ile ministry ya maswala ya spoti. Hapo kitambo ilikuwa inafahamika kama Ministry of Youth Affairs and Arts and Sports to the Ministry of Youth Affairs and Sports sasa hivi. Rebecca Miano now replaces MOSES KURIA at the Ministry of Investments, Trade and Industry, leaving the Ministry of East Africa Community and SASLS and Regional Development to Penina Malonza. Penina Malonza ameweza kutolewa na ameweza kuchukuliwa katika wizara ambayo inafahamika kama Ministry of East Africa Community, mwenye atakuwa anaangazia masuala ya mambo ya Afrika, East Africa. Afrika ya East Africa. Alafu Rebecca Miano yeye akaweza kuchukuliwa upande wa Ministry of Trade, Ministry ya biashara ambayo ilikuwa ni yake MOSES KURIA, the Mouth Boy, mwenye alikuwa anachongoa viongozi hapa nchini mpaka Marekani ikaweza kumpiga marufuku kipindi kile Katherine Tai aliweza kukuja hapa nchini. Unanielewa mtazamaji wangu? Mpaka hapo tumeweza kuelewana. Mageuzi mengine, Alice Wahome heads over to the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, switching position with Zakaria Njeru, who now takes over the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Kuna ile ministry ya maswala na mashamba, lands, ilikuwa inasimamiwa naye Zakaria Njeru, ameweza kutolewa kule na Alice Wahome ameweza kufanya nini? Alice Wahome ameweza kuchukuliwa sasa katika wizara ya Lands and Public Works, Housing and Urban Development. Upande mwingine sasa Ile wizara ambayo Alice Wahome alikuwa anaongoza ya water imeweza kuchukuliwa naye Zakaria Njeru. Sasa hivi waziri wa maji hapa nchini anafahamika kama nani? Zakaria Njeru. The head of the state also reorganized the principal secretaries with Hamza Harisama Kelo taking over the State Department for East Africa Regional Development. Nadhani kwamba mpaka kufika hapa hivi tumekwisha elewana kwamba kuna mawaziri ambao wameweza kufanyiwa mageuzi. Mtazamaji wangu, umeweza kusikia Musalia Mudavadi ameweza kuongezewa mamlaka. Sasa hivi watakuwa wanaandamana na William Samoei Ruto mahala ambapo atakuwa anaenda. Licha kwamba Musalia Mudavadi ni Prime Cabinet Secretary, sasa hivi ameweza kuongezewa wizara nyingine ambayo inafahamika kama Foreign and Affairs Ministry. Upande mwingine wizara ya masuala na biashara, Moses Kuria ameweza kuondolewa kule, ameweza kuchukuliwa katika wizara ambayo ni mpya kabisa ambayo inafahamika kama Public Service Performance and Delivery Management. Unanielewa? Alfred Mutua ameweza kuchukuliwa katika wizara ambayo inafahamika kama Tourism and Wildlife, masuala na utalii. Unanielewa? Aisha Jumwa ameweza kutolewa katika wizara yake ambayo ni ya Public Service, ameweza kuchukuliwa katika wizara mpya kabisa ambayo inafahamika kama Ministry of Gender, Culture and Arts Heritage. Ameweza kuona mtazamaji wangu. Rebecca Miano ameweza kuelekezwa katika Ministry ya Biashara, yani Trade. Umeweza kuona. Upande mwingine Penina Malonza ameweza kuchukuliwa katika wizara ya East Africa Community. Alice Wahome ameweza kuelekea katika wizara ya Lands. Upande mwingine Zakaria Njeru akaweza kuelekea katika wizara ya maji. Nadhani mpaka hapa tumekwisha elewana, lakini penye tatizo litatokea, Musalia Mudavadi amekwisha ongezewa mamlaka tena zaidi. Unanielewa? Hapa sasa sijui penye nani atakuja kununa mpaka afike. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Umeweza kuridhika na jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kufanya mageuzi ama ameweza kufanyia kamati yake ya mawaziri mageuzi? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.